Ratiba yetu baada ya Chap Food, twende kwenye ratiba ya kutoka serikali ya wanafunzi, waheshimiwa sana walioandaa serikali ya wanafunzi. Kama unavyo si muda na mambo yatazidi kupendeza kweli kweli. Chap Food.
Habari ya jioni. Kwanza kabisa napenda kushukuru kupata nafasi hii, nafasi ambayo ni adimu sana. Pia nipende kujiunga na chuo hichi bora kabisa. Kwa majina naitwa Jeremiah Salvatore Nonde. Ni founder wa Chap Food. Kabla sijaendelea, natamani kujua wangapi wamewahi kusikia Chap Food hapa? Na wangapi wamewahi kuitumia Chap Food? Okay. Basi leo hii nafikiri ni siku njema na nzuri kwako kwa kuijua na kuweza kutumia Chap Food. Nitaanza kwa kuelezea moja ya faida kubwa sana ya teknolojia au kazi kubwa ya teknolojia ni kurahisisha mambo. Ndio kazi mojawapo kubwa ya teknolojia. Na sisi kama Chap Food tumejikita huko kwenye teknolojia ili kuwasaidia mamilioni ya Tanzania. Tafiti na data mbalimbali zinatuambia dunia ipo katika hatua za awali ya mapinduzi ya viwanda. Na mapinduzi ya viwanda yamejikita zaidi kwenye teknolojia. Na sisi kama vijana wa Tanzania tukaona tujikite huko ili kuwasaidia mamilioni ya Watanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tukaja na ubunifu wa kubuni mfumo ambao unawaunganisha wafanyabiashara chakula na wateja. Kwa hiyo tukaja na mfumo ambao unaitwa Chap Food. Tulifanya hivyo baada ya kufanya tafiti kwa muda mrefu na tukagundua kwamba watu wengi sana wanasafiri wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kufuata chakula. Na malengo, basi mimi nakushauri.